Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Mechi dhidi ya Medeama, mechi ya hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga walifanya kuna kitu tunaita passing accuracy, usahihi wa kupiga pasi na ifike 91%, best of the best katika msimu ligi ya mabingwa barani Afrika. Wao na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini tu ndo wamefikia kiwango hiki. Hii Yanga wenyewe hawajui, wangejua mashabiki baadhi. Najua ndani ya Yanga wenyewe wanajua, lakini mashabiki wengine hawajui. Tuwaambie kupitia jukwaa la kweli ya J&R Mtita, maana wangejua wangetamba sana mtaani kwa watani zao, kwa sababu gani? Timu pekee ambayo passing accuracy, nikisema passing accuracy namaanisha usahihi wa mchezaji mmoja na mwingine kupasiana mpira ufike na usipotee. Sizungumzii possession ya timu nzima. Hapa lazima tutofautishe. Nazungumzia Babu Ali, unanipasia mpira, unanifikia kwa kiwango gani? Ndio tunaita passing accuracy. Sasa msimu huu timu ambayo ilikuwa inaongoza kwa passing accuracy ni Mamelodi Sundowns. Mechi dhidi ya Nouadhibou ya Mauritania, Mamelodi ilishinda 3-0. Passing accuracy zile za kina Peter Shalulile, za kina Mokoena, za kina Ronwen Williams goalkeeper, zilikuwa 91%. Kutoka wao waliofuatia walikuwa nani? Petro Atletico ya Luanda, yenyewe ina passing accuracy katika mechi moja hapa 88%, ndio ilikuwa best two hizi. Yanga dhidi ya Medeama passing accuracy 91%. Kwa sababu gani? Unajua unao muda na watazamaji wako wanao bando, nikufanulie baadhi ya wachezaji. Ukitaka nitakutajia wote, basi kama wachache nitajie wewe, unataka nikutajie mchezaji gani? Taja yote tu.
Max
Maxi Mpia Nzengeli. Maxi Mpia Nzengeli yeye katika mechi ile aligusa mpira mara 67. Kugusa kwake mpira mara 67 akatoa pasi 53, zikafika pasi 47. Sasa hii tunaosema passing accuracy ilikuwa 89%. Mwingine
Peodoh.
Peodoh Pacome Zouzoua aligusa mpira mara 69 akatoa pasi 52 zikafika 46, ni 88%. In short, best of the best kwenye passing accuracy mechi ile dhidi ya Medeama alikuwa Nickson Kibabage. Yeye aligusa mpira mara 53 akatoa pasi 33 zikafika 32, passing accuracy 97%. Aliyefuatia alikuwa ndo man of the match katika mechi ile, anaitwa Khalid Aucho Doctor. Yeye aligusa mpira mara 82 akatoa pasi 74 zikafika pasi 71, passing accuracy 96%. Kwa hiyo average ikawa 91%. Sasa timu hii ambayo sio tu kwa Tanzania, ni timu zote sasa 16 zinazoshiriki hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, passing accuracy yenyewe namba 1 katika mechi mojawapo ambayo ndio hii dhidi ya Medeama. Na kwa kufafanulia, Medeama ni timu ambayo inatoka kushiriki ligi namba 27 barani Afrika ambayo ni ligi kuu ya Ghana. Mamelodi walicheza na Nouadhibou. Nouadhibou inatoka katika ligi ambayo ya Mauritania ni ligi namba 27 barani Afrika. Kwa sababu mwingine anaweza kusema Mamelodi walicheza na Nouadhibou, Nouadhibou hadhi yake iko juu kuliko Medeama. Wote hawa wanatoka katika ligi namba 1, namba 27. Medeama inacheza na Yanga, Medeama ni namba 41 kwa ubora barani Afrika. Nouadhibou aliocheza na Mamelodi namba 39. Tofauti yao ni hatua mbili. Kwa hiyo kile alichokifanya Mamelodi kwa timu namba 39 kwa ubora, kwa timu bingwa kwenye ligi namba 27 kwa ubora, ndicho wakaja wakakilipiza Yanga kwa kucheza dhidi ya Medeama ambayo nayo inatoka ligi namba 27, timu namba 41 kwa ubora, kwa passing accuracy ya 91%. Mamelodi walishinda 3-0, nao walishinda 3-0. Nimejaribu tu kuonyesha hapa. Sasa timu hii ndio inaenda kucheza na Tabora United, inasema masuala ya kupiga pasi, sijui passing accuracy, sijui nini, tupa kule. Tuko nao wagumu kwenye uwanja ambao hauruhusu hizo passing passing. Tunacheza pira gimbi, tunashinda. Wameshinda. Ndio timu ikitaka ubingwa inacheza hivyo. Sio kila mechi mnacheza sexy football. Sio kila mechi utafunga sexy goals. Kuna mechi ambazo utacheza hilo hilo pira gimbi. Bwana, najua watazamaji wako wanaelewa nikisema hivi. Anamaanisha mpira ambao sio wa vipasi pasi vingi. Unacheza objective football, lengo ni kushinda, basi ushinde. Lakini pia sio mechi ambayo Utafunga mabao ya kuvutia sana? Hapana. Likitokea mpira wa kutenga sawa, ukifunga kwa tumbo sawa, alimradi upate ushindi kwa njia halali, na ndicho alichokifanya Yanga. Hili ni karakta za timu ambazo mwisho wa siku zikiendeleza zinachukua ubingwa, kwa sababu Yanga mechi 10 mabao 31 ni wastani wa around kila mechi mabao 3, ni wastani wa bao moja kila baada ya dakika 30, ni wa juu mno. Wakiumaintain, wakiendeleza hivi, wakijijua wanacheza na nani, wachezeje, inawezekana hatutoshangaa sana mwishoni mwa msimu wakitoa ubingwa wa tatu mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini kumbuka kuna Azam hapa tunapozungumza wana mabao 35. Yanga sio mabao 31, Azam mabao 35. Ingawa wao wamecheza mechi nyingi zaidi, mechi 13, Yanga wamecheza mechi 11. Kwa ujumla, swali lako, mechi ilikuwaje? Ilikuwa mechi ya kutafutana mwanzo mwisho, intensity ya juu kwa maana ya ile mguu wa shingo mguu wa roho. Tabora United walicheza kadri walivyoweza, lakini walikutana na Yanga iliyo kwenye kiwango bora inayojua ichezeje inapocheza na timu ya aina ya Tabora United, hususan mipango sahihi ya mwalimu Miguel Gamondi mwa Argentina.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.